Mwanzoni tulipokuja mahali hapa tulitegemea sisi kama sisi kwa kutumia siku hizi tunaita force account, yani mnafanya wenyewe, tulitegemea tungeenda kufanya ile kazi, lakini nadhani mheshimiwa pamoja na baadhi ya viongozi mnakumbuka tulipokuja tulipofanya tathmini tena wakati huo tukakuta hali imekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tukarudi tena nyuma, tulikuja kabisa na fundi ili aanze kazi pale, lakini tukalazimika kurudi nyuma kwenda kuanza kuchora michoro upya, kwa sababu tulikuta uharibifu uliofanyika pale ni mkubwa zaidi ukilinganisha na tulipokuja mwanzoni kuja kuona. Kumbe kwenye kipindi hiki ambacho wakati tunatafuta namna ya kufanya mvua ziliendelea kufanya uharibifu zaidi. Kwa hiyo sasa tukaja na wazo kwamba kwa kazi ilivyokuwa pale, bila kupata mkandarasi mwenye vifaa vya kutosha, ile kazi ya pale haitaweza kuwa nzuri. Kwa hiyo sisi wataalamu tukarudi tukaanza kuchora michoro upya na kuanza sasa taratibu za kumtafuta mkandarasi. Sasa ile kazi imetuchukua muda kidogo kwa sababu ya gharama pia zilibadilika sana. Kwa hiyo tulihitaji kupata vibali vingi kutoka huko na kule, lakini baadaye kutokana na msukumo wa viongozi wetu pamoja na uhitaji wa wananchi, baadaye tukapata kibali cha kuanza kutafuta mkandarasi. Kwanza tumekuja kuwatambulisha kwamba mradi wetu sasa tunaenda kuuanza wa marekebisho makubwa ya pale kwenye chanzo. Lakini tumekuja kumtambulisha kwenu mkandarasi muhusika, mumfahamu, na pia kama mna maswali mawili matatu mumuulize yeye mwenyewe, atuambie vizuri anakuja kuanza lini na anatumia muda gani kuja kumaliza ile kazi. Lakini pia tukadhani ni kitu kizuri tuambie hata gharama za mradi huu wananchi mzifahamu, lakini mfahamu hata kazi ambazo tunakwenda kuzifanya, ili tunapoanza kazi basi kila mtu awe na picha kwamba tunaenda kufanya nini. Jina la mkandarasi anaitwa Kojas Builders, majina kidogo ya kigeni lakini ndio itabidi tuendane hivyo. General Supply Limited. Na wenzao wameonekana wana sifa na wana uwezo. Sasa watafanya kazi hii. Maneno ambayo tunaweza tukamwambia tu mkandarasi kwamba ujenzi wa au marekebisho au ukarabati wa maeneo yenye vyanzo kama hiki cha kwenu hayatofautiani sana na ujenzi wa kitu kinaitwa bwawa. Yaani ujenzi wake tofauti ni ndogo, lakini ujenzi wake una changamoto kama ambavyo ungepewa kutengeneza nini bwawa. Na tumejaribu kumwambia kwamba sisi Serengeti tuna mvua hapa, tumetulia tu, lakini wakati wote zinaweza kufanyaje? Yani hiyo ndio tumemwambia bana mzee, tunataka mtu mwenye uwezo, asije ambaye anababaisha huu mradi atakimbia. Tumemuita mahali hapa tumpe hiyo picha afahamu, ili ajipange anapokuja mahali hapa basi atakuja. Bahati nzuri ametuhakikisha kwamba na vyombo vya uhakika. Kazi hii inataka mashine, kazi za mashine sana. Ndio maana sisi tukasema sisi hatuna hiyo mitambo, bora tuwape watu wenye uwezo, kwa sababu inahitaji mitambo. Kabla ya kodi ya serikali, mradi huu utagharimu shilingi milioni 241 316 na 700. 241 316 na shilingi 700. Ukiweka na kodi ya serikali ambayo ni milioni 43. Ukiweka na kodi ya serikali, kodi ni shilingi milioni 43 437 na shilingi 6. Sasa utapata jumla sasa mradi wote ni shilingi milioni 284 753 706. Narudia tena, gharama ya mradi huu sasa utagharimu shilingi milioni 284 753 706. Kazi atakazokwenda kuzifanya, kazi ndogo ndogo zinazoenda kufanyika, kuna kazi jumla ya kazi ndogo ndogo kama 21. Kwanza kuna kazi za awali ambazo anapaswa kuzifanya. Tunategemea atakuja na timu ya wataalamu, timu ya waendesha mitambo. Kwa hiyo ataanza na kazi ya kuandaa kambi pale, kwa sababu itabidi aandae kambi au labda atakodi nyumba atakapofanya, lakini kuna kambi lazima aandae kwa ajili ya timu yake na vifaa vya ujenzi atakavyoleta. Lakini baada ya hilo atapaswa kuandaa njia Mnafahamu hii njia ya kufika kule kwenye chanzo ukiwa na mitambo kufika ni changamoto. Sasa tumemwambia itabidi aandae njia ili mitambo yake atakayoileta ipate njia ya kufika kule site, kwa sababu bila hivyo hawezi kwenda kufanya kazi. Hawezi kupeleka hata nani vifaa vya ujenzi. Akitaka kupeleka simenti kule, namna ya kufika kule site sio rahisi. Kwa hiyo atabidi afanye hivyo. Lakini pia kwa utaratibu wa serikali ulivyo, vifaa vyake vya ujenzi vyote anavyotumia lazima vitapelekwa maabara kupata vipimo vya vifaa na vifaa hivyo kama viko kwenye viwango. Tunajua sisi serikali tunajenga sio tu ujenzi, lazima viwe kwenye viwango. Kwa hiyo itabidi material au vifaa vya ujenzi, sijui mchanga, sijui nondo, sijui nani kokoto, zinapaswa kwenda kupimwa maabara za serikali ili tupate uhakika kwamba ni vifaa sahihi. Maji yanapoporomoka kutoka kwenye ule mto yakikaribia kile chanzo, tunajenga, kuna kitu kitamu kinaitwa stone pitching. Tutajenga mawe ya kupokea yale maji, halafu yale maji tuyaelekeze vizuri yaendelee na safari. Yaani asitubomolee. Tunajenga mawe kwa kutumia mawe na simenti. Yakifika yale maji yanabebwa vizuri, kama unatengeneza mtaro mmoja mkubwa sana, ili maji uyaelekeze yaende vizuri, yasija tuyazuie yanavyokuja sasa hivi, yanakuja huku baada ya kwenda hivi yanakuja huku kwenye chanzo yanabomoa, afu ndio yanaenda. Sasa tunataka tuyalazimishe kwa kuyatengenezea mto wa nani ambao tutaujenga. Tutajenga ukuta mahali pale ulipo. Unajua maji kila wakati yanatafuta mahali fulani, ukiziba hapa yanatakia. Sasa ule ukuta wale waliofika pale, kuna ukuta mwingine tunataka tuongezee huku nyuma urudi, ili maji yanapoporomoka kule yasipige kona huku, tuyatengenezee mto kwa kuyalazimisha tu, lazima yaende hivi. Sasa hivi akija yanapita nyuma hivi, yamekuja kubomoa huku nyuma, yanaendelea na nani. Sasa tutatengeneza tena ukuta. Kuna ukuta tumeujenga pale, lakini kumbe hautoshi, tutabidi turudi nao tena nyuma. Huo ukuta utajengwa wa zege na nondo za kutosha ili kuyalazimisha maji yasije kwenye chanzo. Yale maji yalikuwa na nguvu, mwenyekiti, yamevunja vunja mabomba ya chuma, yametupwa huko mabomba huko na huko. Sasa tunataka hiyo hali tulete yale mabomba ambayo yako vizuri tutarudishia, lakini mengine yaliyoharibika tutabidi tulete mabomba mengine turudishie vizuri, ili maji yakishatoka kwenye ile tenki basi yaende kwenye ile tenki kubwa vizuri.
Cojas Builders and General Supply ni kampuni ambayo iko class 5, makao makuu yake iko Mwanza. Lakini sisi kikawaida Tanzania tunafanya kazi hata nje ya nchi. Kwa ni kampuni ambayo ina uzoefu, ndio maana baada kupata hizi tangazo tulienda kwa kina zaidi. Tukapitia michoro, basi tukabidi tubid kutokana na vigezo vilivyokuwa wameweka. Lakini niendelee kushukuru baada ya kufanya application za hizo kazi, nashukuru sana tuliteuliwa kuwa mkandarasi kwa ajili ya mradi husika. Baadaye nafikiri tulipata maelekezo kutoka ofisi ya mhandisi kutuomba sasa lini itakuwa rasmi kwenda kufika site na kukabidhiwa site. Basi baada ya kupata barua, basi kapendeza Mwenyezi Mungu tukatuleta mpaka leo, siku ya leo, maeneo haya kijiji cha Musati. Kwa Cojas ni jina kawaida, ni watu wa kawaida, ni ndugu zenu wa Tanzania. Nimepata ushauri kutokana na maeneo. Maana mimi baada ya kukaa kiofisi tukaipa muda baada ya kupewa ile period ya miezi 6, lakini sisi tukwenda kwa miezi 6. Kaambia nenda kukabidhiwa site, lakini wakati tumeshakabidhiwa site tuliweka siku 14, maana kuna excavator na grader ziko Singida. Kwa kuna kazi kwa tunamalizia tukaweka hiyo siku 14, baada ya siku 14 mitambo yote inahamia huko. Kwa haraka haraka tulitegemea hii kazi tukitekeleze ndani ya miezi miwili mlivyoomba. Maka sasa hivi nairudisha tena ofisini, nikamwambia kwa kutokana na mazingira ya mradi sehemu husika, kwa kweli tukidelay kama alivyoshauri mhandisi, ili watoke na kidogo, naweza tumia muda mfupi tufanye kazi kwa kipindi ambacho sio cha mvua, ili tuokoe hata senti moja.
Kama walivyosema, mradi wetu wa maji ya mtiririko mwezi wa 10 Tulipata maafa. Mradi wetu ulisombwa na mvua zilizokuwa si za kawaida. Lakini pia kwenye maafa hayo shule yetu ya Sogoti na yenyewe iliezuliwa vyumba viwili, lakini pia daraja letu la mto Musati lilisombwa na maafa hayo. Kwa hiyo tulichukua jukumu kwenye ofisi yangu ya kata kuweza kutoa taarifa kwenye vyombo husika, vyombo vya maafa, na tumeendelea kushirikiana na ofisi ya halmashauri ya kijiji cha Musati kuhakikisha kwamba tunafuatilia hiyo miradi ambayo iliathirika. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya habari, hasa hususan chombo cha Serengeti Media kwa ajili ya kusaidiana kufikisha habari hizi au taarifa hizi maeneo mbalimbali. Sasa nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana na mhandisi ambaye ni meneja wa RUWASA ambaye amekuwa karibu sana katika ufuatiliaji wa taarifa hizi na kuhakikisha kwamba zinawafikia wale ambao wanahusika. Na si mradi huu tu, tayari na mradi ule wa Kebanchabanche ambayo ni wa takriban milioni 200 na kitu, kisima kirefu cha Kebagusuhi ambao umekamilika hivi juzi juzi na unatoa huduma kule kwenye kata yetu, makao makuu ya kijiji kata yetu ambacho ni Kibanchabanche, wanaendelea kupata maji. Na kupongeza sana manager kwa kazi nzuri ambayo umefanya kwa ufuatiliaji. Ameweza kunijulisha juzi kwamba tumepata mkandarasi na mimi nishiriki kuja kuhakikisha kwamba anamtambulisha huyu mkandarasi ambaye anaenda kutekeleza mradi wetu. Kwa hiyo mimi niseme kwenye kata bado sijapata mtu aliyeapishwa kama kiongozi wa upande wa udiwani. Kwenye baraza kule tumeshavunja baraza, lakini mimi bado kwenye kata naendelea kutumikia wananchi wa kata ya Kebanchabanche kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya uchaguzi inaendelea kufanyika. Watu wa Musati mtaendelea kupata maji, na niwaombe sasa maji haya wakati mradi umekamilika tuendelee kuchangia, kwa sababu huu ni utaratibu wa kitaifa, na huu mradi nina uhakika sasa ukitengamaa utaendelea kutoa huduma kama ulivyokuwa unatoa huduma. Kwa hiyo manager, utuangalie kwa jicho la pili kuhakikisha kwamba huu mradi wa maji unaendelea kuendelea unakuwa endelevu kwa ajili ya kutoa huduma.
Wakati tulipokuwa na maji, wanasema wakati una kitu hujui faida yake, lakini wakati kisha toka ndio utajua faida yake. Maana inawezekana kwenye familia yupo pale mtu unaona wakazi gani, lakini leo Mwenyezi Mungu akimchukua ndio sasa unaanza kufikiria kwamba kumbe huyu mtu alikuwa na kazi. Kwa mfano mradi wetu kipindi kile hatukuujali sana, lakini baada ya kuwa sasa umefika sehemu umepata shida, leo sasa tunakumbukia.
Naitwa Mwalimu Kasimiri Bonaventura Bai. Ninapenda kushukuru sana kwa huu mradi, kwa jinsi hii shule tulivyoianza nimehangaika nayo najua. Na maji haya yalipokuja yalisaidia kuokoa nini? Maana tungefungiwa kwamba hii shule mbona hata haina maji.
Simeon Mwita Maro Kibaki. Mradi huu nimeuanza kipindi cha Hesau. Baadaye juzi juzi ndio maporomoko yakaja mazito ambayo tulitaka kuhama kijiji hiki. Mkandarasi, nakwambia ukweli, hapa tulitaka kuhama. Mlima huu ulitikisika kabisa, maporomoko yakatoka. Mtusaidie hilo, vizazi vinavyokuja vipate maji ya kudumu. Sasa hivi nina miaka 81. Umri wangu umeenda, ni wajukuu wangu wataenda na vizazi vinavyosoma hapa.
Kwa majina naitwa Nuhu Haruni. Naomba kama huu mradi umeuchukua, utumie hiki kiangazi kumaliza mradi.